Wakiwa na lengo la kuwasikiliza na kutoa ahadi kwao. Kwa sasa moja kwa moja tunaipata taarifa hiyo kutoka uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi.
Shillings deposit, na after 3 months wanalipa 30 bob ama 50 bob per day. So wamekuwa wakisaidika sana, na nilishukuru Mungu sana na nikashukuru Deputy President na that time tulikuwa na elections za Kiambaa, and I promised him akitufanyia hivyo tutampatia the first born of Kenya Kwanza, na tulifulfill hiyo promise. And for now I am telling and I'm promising he will be the next president of this country. And after that, I want us to give a story. After that, nikapata kibarua gumu sana na nikarudi shule kuangalia why the Shylocks wamekuwa wakilipisha watu na bigger interest. So when we were talking with them, kwa sababu walinipiga vita sana, they told me it's because the government iliingilia the domestic borrowing. So that's why now wamekuwa wakitulipisha na a very large interest. So hiyo ndio tumekuwa nayo huko mashinani, na naomba the next government ya Kenya Kwanza ikuja. Sisi kama mama mboga na wale huwa wanauzia huko kwa barabara, kama kuna watu wako kwa road reserves kama sisi wenye tunauzia huko kwa road reserves, tunaomba tafadhali wale governors watakuja, wasikuja kutufukuza kwa barabara kama hatuna mahali tunaweza pata ya kuuzia, 'cause in our areas hakuna market, hatuna soko. Like mi niko kwa Loka. Loka for now is a cosmopolitan, na watu wamekuwa wengi, watoto wanatoka shule wakuja kutafuta school fees, bado wanatafuta tu kibanda mahali tuko ndio wapate kitu. So tunaomba mahali pazuri pa kufanyia kazi, na tunatafuta, tunaomba tu tafadhali.
Nairobi, na mwanahabari wetu Henry Tende atakuwa anatufahamisha mengi zaidi kwa taarifa za saa 10.